Hello, mambo vipi? Hope yuko poa sana ama nini? Sasa kikubwa nisikuzungushe maneno mengi, nikupe hatua za awali za kukufanya wewe kukubaliwa ama kujiunga na Freemason. Lakini kabla sijaanza kukupa maelezo kamili, naomba utambue ya kwamba usije ukadhani mtangazaji wako ni Freemason. Hapana. Nimeamua kukusaidia wewe ambaye wengi sana huwa wanatapeliwa. Cha kwanza kwamba wanatakaga kujiunga Freemason, na kuna watu huwa wanatuma namba wakikwambia kwamba tuma labda pesa kiasi fulani na ili akutumie fomu ya kujaza. Sasa wale ni matapeli na huwa wanawatapeli kwa staili hiyo. Vijana wengi sasa hivi wamekataa kujiajiri, wameona kimbilio lao ni huko, lakini lengo kubwa sio kukufanya wewe ukajiunga na Freemason, hapana, ila ni kufahamu kwamba Freemason huwa wanajiunga vipi, ndicho lengo la hii. Inawezekana kuna hatua ukawa unazifanya, kumbe ukawa unapitia hatua za kujiunga bila mwenyewe kufahamu. Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kuturn on notification. Asante. Naomba nisikucheleweshe, nikupeleke moja kwa moja kwenye hatua ya kwanza ambayo inabidi ufahamu. Cha kwanza kwamba sio kila mtu anaweza kujiunga na Freemason au Freeman Base au wajenzi huru hawa wanaitwa, na unaweza ukakubaliwa ama ukakataliwa. Lakini hatua ya kwanza ambayo unabidi uwe na sifa ya kwanza, uwe mcha Mungu kupita dini uliozaliwa, yani kupitia dini uliozaliwa uwe unaijua vizuri. Kama ni Mkristo basi uwe umesoma Bible pia, au kama ni Muislamu basi uwe umeisoma Quran vizuri, au kama una dini nyingine basi uwe unaifahamu na maandiko yake. Sifa ya pili, uwe msiri, usiyesema sema ovyo kile unachoona au unachokisikia. Tunamaanisha kwamba kile unachokifanya uwe ni siri yako wewe na moyo wako au na mtu husika, lakini sio unaropoka ropoka ovyo. Nisikucheleweshe nikupeleke sehemu ya tatu, uwe na miaka kuanzia 18 au zaidi. Yani lengo lao kubwa usiwe mtoto, na kisheria hata kiserikali inamaanisha kwamba ukiwa above 18 kwamba wewe ni mkubwa na unahesabika ni mkubwa. Lakini pointi ya nne wamekwambia uwe mpole mwenye busara katika kuamua mambo, na maanisha usiwe wa mtu wa kubudhika ovyo au kupandisha hasira au jazba zisizo za msingi. Wanamaanisha kwamba hata unapokasirika inabidi uzifiche hisia zako au uzifiche hasira zako. Cha tano ambacho ni kikubwa pia, uwe na kazi ambayo inatambulika katika jamii, yani chanzo chako cha mapato utakachotumia kama mwamvuli wa mafanikio yako. Wanamaanisha kwamba kupitia hiyo kazi ambayo wewe utakuwa nayo, yeyote ambayo itambulike tu, umeona, hiyo ndiyo itakayotumika kukuinua wewe au chanzo chako cha mapato. Lakini sifa ya sita, uwe tayari kutoa kafara ya mnyama elekezi. Hapo ameweka kabisa wanyama hao, ameweka anaweza kuwa mbuzi, anaweza kuwa kuku, anaweza kuwa fisi, anaweza kuwa mbweha, anaweza kuwa chui au kondoo. Sasa msije mkatishana au ikawa vipi, hajaandika binadamu au mtu au nani. Lakini inapotokea huna sifa hizi, hairuhusiwi kabisa kuwa mmoja wetu au Freeman Base, ardhi ya amani. Onyo kubwa ambalo amelitoa hapa, umekwambia upige simu upate mwelekezo, usitume SMS wala usipige simu usiku. Na namba za simu wameziweka hapa, lakini siwezi kuwawekea hapa. Kama utazihitaji katika description hapo nitakuwa nimeziweka, au mwisho wa video kabisa nitakuwa nimeziweka. Na huyo ndio inasemekana ni wakala wao mkuu kabisa hapa Tanzania, na kuna wengine pia wapo Kenya na wengine wapo Rwanda, lakini nitakuwekea za huyu wa Tanzania, nadhani utampigia na atakupa maelekezo, sio mimi wala simjui. Mimi mwenyewe nimezitoa hizi taarifa katika peji yao ya Freemason na nimezikuta hizi, na huyu ndo amemtambulisha kama wakala wao hapa Tanzania, wanamuita Mr. Said. Sasa kama uamuapo kuwa ni mmoja wa kupiga miayo, basi tambua bado unayo njaa ya kuhitaji lako. Je, wewe hitaji lako ni nini? Utajiri, heshima, hekima, amani, upendo au kupendwa? Na unafikiri mwenye kuja kulitimiza hitaji lako ni nani zaidi ya wewe mwenyewe? Litafute hitaji lako bila kuchoka. Leo yaweza kuwa ndiyo siku yako sahihi kwako kulipata hitaji lako. Karibu katika ardhi ya amani, Freeman Base. Hayo ni maneno ambayo wameongea Freemason na mwandishi wao ukurasa wao huyu katika peji yao ya Freemason akiwataka watu kama hao. Basi mwisho wa video hii nitakuwekea hizo namba zao za simu, utawatafuta kwa maelezo zaidi kwa mwenye kuhitaji. Lakini ndugu zanguni kabisa, jua ya kwamba hii ni imani potofu kwa misingi ya dini, na dini kubwa tunazitambua sisi sasa hivi ni dini mbili tu ambazo ni kubwa. Tunazungumzia Uislamu na Ukristo, na kule India wenzetu wameongeza dini ya Hindu. Hizi ndio dini ambazo kwa sasa zinatamba na zimeshika imani ya watu wengi, lakini imani ya mtu ni kichaka, huwezi kujua yeye anafikiria nini. Lakini nikukumbushe tu, fanya kusubscribe chini ya video hii na kisha utabonyeza kengele itakayotokea ili kupata makala nyingi na kufahamu mengi kabisa kutoka hapa duniani na vinavyoendelea. Asante.